Una ukaribu wowote na Chiku?
Hapana. Ila chifu alimtuma nifikishie ujumbe wa kazi yake.
Tuachane na hayo. Nilikuwa nakuja kwako ili uweze kunisaidia kujua Kizota iko wapi.
Sawa. Ila ningependa unipe muda ili nimalizie kazi ya chifu. Kisha nitaanza kazi yako rasmi.
Kwenye kazi yangu sihitaji mzunguko wa aina yoyote. Fanya kazi.
Sawa mtukufu. Chifu.
Ndio.
Hii siri nimekaa nayo muda mrefu sana. Na haina budi leo nikakwambia.
Ni siri gani?
Nguvu.
Taimaya. Niambie. We Tausi. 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 We Tausi. Inuka basi uingie ndani basi.
Mgona. Mgona. Kuna nini? Toka nje bana wewe. Mgona, nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Kipindi nipo shamba nachimba miogo, ila nachukua miogo naondoka nyumbani. Sasa Mgona, kesho nipitie basi tukiwa tunaenda shamba, sawa? Okay, usisahau kunipitia asubuhi.
Sikupanga ufanye kazi yangu kwa muda huu, lakini itakubidi ufanye kazi yangu kwa ajili ya mwanangu.
Unadhani ni muda sahihi wa mimi kuanza kazi yako?
Kwa ajili ya mwanangu.
Nguvu.
Ya Himaya. Ina maana mmeamua kunigeuka, si ndio hivyo? Una maana gani? Swali zuri. Nakumbuka tulitoka hapa mimi na nyie tukaenda kumfunga Kizota. Ila kipindi nimetoka hapa naenda kumwangalia sikufanikiwa kumkuta. Ni nani aliyomhamisha kama sio nyie?
Sema kweli, sisi hatufahamu lolote juu ya hilo.
Hili swali linashangaza sana. Tulivyoenda sehemu ya tukio hatukumkuta pia. Na tukajua wewe ndio ulomfungulia. Ni nani ambaye atakuwa anacheza na akili yangu?
Aku, si hatufahamu.
Sawa. Nitajua nini cha kumfanya.
Kaka. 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 Kaka.
Saida, sikuwahi kufikiri kama mke wa rafiki yangu anaweza akawa kiumbe wa ajabu kiasi hiki.
Kiumbe wa ajabu? Kiumbe gani?
Sakina ni nyoka. Tena nimemshuhudia kwa macho yangu mawili akimgonga mgaza.
Nyoka?
Ndiyo. Inapaswa tuishi kwa makini sana na hivi vifo vya hapa kijijini kwetu. Mimi nahisi chanzo ni yeye.
Kaka, kwa nini hili swala tusiende kumwambia chifu?
Hapana. Ni mapema mno. Sitaki umwambie mtu yoyote. Cha msingi naomba uwe makini sana na ibaki kuwa kama ni siri yako. Umenielewa? Mimi nipo ndani.
Nilikuonya hukusikia. Sasa basi, hicho kihelehele chako kimekuponza. Sakina, wanadamu unaowatetea na kuwapenda hivyo wanatuwinda, wanataka kutuua. Hivyo basi kuwa makini.
Unahisi itatusaidia?
Na 100%.
Sawa, kazi njema.
Sawa.
Wewe umepajua vipi nyumbani kwangu?
Mgona, jinsi nilivyolifahamu jina lako na ndivyo nimepafahamu nyumbani kwako. Na nimekuja hapa nina shida moja tu, nina shida na mkeo na sio wewe.
Wewe una shida gani na mke wangu kwani? Mbona nifatafata wewe?
Nakuomba kitu kimoja, kama mkeo yupo ndani niitie, na kama hautamwita nitajua nampataje.
Hata kama angelikuwepo nisingemuita.